Sasa yako mambo sasa hizi yanaongezeka. Unajua wakishakuona wewe unawajibu kwa vitendo, watu wenye husda bwana, hata kwenye vumbi watasema unawalowesha maji. Mvua inanyesha atasema huyu anatumuliwa vumbi, tunakohoa. Ndio watu wenye husda hawakosi neno. Sasa huyu mama anazidi kutaka kuipeleka Tanzania mbele. Mmeona wenyewe uwekezaji ule wa reli. Fedha zile ni nyingi. Tumepita ile fence yenyewe. Kuna mwenzangu akasema, hii sio mchezo, kama fence yenyewe tu hivi. Sisi tunajua kuweka uzio tu nyumbani jasho linakutoka. Sasa kama ile reli inayotandazwa kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza mpaka Kigoma inatakiwa iwe na fence, hiyo ni hela ndogo kweli? Sasa lazima tujipange kama nchi. Leo tunatoa fedha tunajenga hii reli. Lazima yale matakwa au matarajio ya kuwekeza kwenye ile reli, fedha zirudi na zituzalishie zaidi. Ndio maana sasa tunakaa kwenye mipango kazi, tunafanyaje kati ya jambo moja na uwezi. Tunasema kanzu ya Ijumaa inafuliwa Jumatano. Kanzu ya Ijumaa utaifua Ijumaa, mvua ikinyesha haikauki, mambo yanaharibika. Imamu tena unafika na jinzi. Kwa hiyo hatuwezi kusema reli imeshakamilika ndio tuwaze mipango ya kufanya ifanye kazi vizuri. Ndio maana leo tunaona ili reli hii iturudishie fedha na itutengeneze fedha za kujenga vituo vya afya, lazima tuboreshe bandari yetu. CCM oye! Samia oye! Iko minong'ono. Ndio maana nikasema watu wa husda. Tena wakikuona unafanikiwa ndio hivyo tena. Viji maneno maneno tu. Kama wewe mwamba si ufanye zaidi. Sasa mwenzako anafanya unaharibu anachokifanya. Wakati watu wanataka wapokee. Watu wanataka riziki, mtu akitoa 500 toa 1000. Hayo ndio mashindano ya kufaidisha watu. Sasa mtu anakuja tu anaharibu nchi, inauza hivi jamani. 2000 na ngapi tuko hiyo? Nchi haijauza mwaka 47 ije kuuzwa hii 2023 tu. Serikali inasomesha watoto mpaka chekechea. Inaingia akilini kweli? Leo hii nchi iache kuuzwa huku mwaka 61 ambayo wasomi walikuwa 20. Ije kuuzwa leo wakati mpaka chekechea serikali mwenyewe analipia wanafunzi. Lakini ndo kama tulivyosema ni watu wa maneno ya husda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema reli ile tumeiongeza, na nyinyi mmesikiza maneno ya kiutaalamu kwamba ile teknolojia ya kutanua ile njia itakuwa na uwezo wa kubeba mzigo zaidi, na nchi yetu imezungukwa na nchi ambazo hazina bandari. Kasoro nini huko bwana, ukipeleka Tanzania mzigo unakaa muda mrefu, upakuaji ni shida na nini, watu wanakimbilia nchi za jirani. Ndio maana Rais alituaga anaenda Dubai kwenye maonyesho yale ambayo yalikuwa ya dunia nzima, sio alikuwa Tanzania peke yake. Ile ilikuwa inaitwa Dubai Expo, kwamba nchi zote duniani zilikuwa zinaenda Dubai kutafuta fursa, Tanzania ikiwemo ni moja ya nchi. Kaenda pale, wale wenzetu, serikali ya Dubai inayo shirika la bandari kama sisi tulivyokuwa tuna shirika letu la bandari TPA, lakini wenzetu sasa hivi wameenda mbali, wana shirika lao linaitwa DPW, Dubai Port World, kwa lugha nyepesi ya Kirangi, tena cha ndani kabisa haubi. Sasa hawa wenzetu wao wameenda mbali, kwao walishafanikiwa mpaka wamezidi. Sasa na wao wanaenda kusaidia nchi zingine ambazo zina bandari hazina ujuzi, hazina teknolojia. Hii shirika la DP World ambalo liko chini ya serikali ya Dubai sio geni, linaendesha bandari zaidi ya 40 kama sikosei kwenye nchi zingine duniani. Kuanza mazungumzo na Tanzania sio nchi ya kwanza. Sawa bwana. Kwa hiyo wakaona bwana, wale wamesema sisi watu wa Dubai wamesema tunaona wewe una bandari hapo Dar es Salaam, lakini kama hauitumii vizuri, tunaweza tukashirikiana, shirika la bandari la Tanzania na shirika lile la Dubai, la bandari la Dubai, wakakaa chini wakajipanga, wakashirikiana ili kila mmoja afaidike, sisi tufaidike na wao wafaidike. Sasa haya mashirika yote yanamilikiwa na serikali zao ambazo ni nchi. Kwa hiyo hawa watoto wawili hawawezi kukaa mezani kupanga cha kufanya mpaka serikali zao. Nataka nitoe mfano mwepesi kabisa.
Leo wengi naona wameoa hapa na bachi, lakini si wako wanaoruhusiwa mke zaidi ya mmoja. Pale Sheikh Ganga kama udiwani ameona mtu anataka kuongeza jiko, utaratibu tunaujua. Ina maana kwani yeye Ganga na yule anataka kumuoa ndo atakao watapangana kwamba posa hii hapa chukua niambie mahari shilingi ngapi? Ganga atatafuta mshenga. Yule mshenga hatoenda kwa yule anayetaka kumuoa kwa bibi harusi. Si ataenda kwa wazazi?
Ndio.
Kwa hiyo mshenga na mzazi ndo watakaa. Wao watajadiliana, bwana, kijana wangu mtanashati, msomi, mcha Mungu, fedha nazo, ana kitambi, sio kwamba kikona. Amependa binti yenu ambaye ana makuzi mazuri, mmemkuza, ana tabia njema, anajua kupika. Sasa alionja wapi iko chakula tu? Ameona atimize nusu ya dini kwa kumuoa huyu binti. Sasa wale ndio, sijui tumeelewana vizuri. Kwa kinachoendelea sasa hivi sio bwana harusi na bibi harusi kuongea, kwa sababu mkataba utakuwa baina ya bwana harusi na bibi harusi. Wale wakimaliza ikaja posa, bibi harusi ndio atasema nataka mahari ya kiasi fulani, si ndio mkataba? Na bwana harusi ndio atakubali. Hapo sasa ndio tutasema kuna ndoa. Sijui mmenielewa? Sasa kinachoendelea sasa hivi hakuna maana, wanasema nchi inauzwa mkataba wa miaka 100, mkataba wa milele. Uko wapi huo mkataba? Wakati ndiyo kwanza serikali na serikali wanaambizana, jamani, watoto wetu wanataka kukaa chini kufunga ndoa. Kwa hiyo sisi tuwatengenezee mazingira wajiamini, kwa sababu bila hivyo mkiwakuta barabarani mtawachapa fimbo, watakuwa ni watukutu. Wamepata ridhaa ya wapi ya wazazi? Si ndio jamani? Kwa hiyo asikudanganye mtu, sasa hivi hakuna mkataba wowote ulioingiwa. Tuko kwenye hatua ya maridhiano na makubaliano. Nchi na nchi zinakubaliana ili sasa zikaruhusu hawa mashirika yao mawili wakakae. Na kwa sababu bandari yetu sio bubu, inafanya kazi, na aina hii ya uwekezaji sio mpya, wasitudanganye. Lipo shirika lilikuwa linafanya kazi hiyo, linaitwa TICTS. Kipindi cha Mzee Mkapa mwaka 2000 waliingia mkataba na TICTS ikafanya kazi na tukaona marekebisho walioyafanya. Lakini tumeona kwenye TICTS hatupati, tumepata zaidi, lakini inawezekana duniani wenzetu wako zaidi ya TICTS. Ndio maana mkataba wa TICTS ulipoisha tumesema kwamba tuangalie mtu mwingine, tumeuvunja. Mbona TICTS ya kuuziwa bandari? Si amekuja amewekeza, amefanya, ameondoka, leo tunamuita mwingine. Sasa nani anasema eti nchi inauzwa? Waambie washinde walegee. Umeona bwana? Kwa hiyo hatua hii sasa, kama nchi tumeweka mazingira mazuri, na sisi kwa niaba yenu, maana wabunge tumetukanwa. Wabunge wenu wa CCM tunaojenga vituo vya afya kupitia serikali na nini, tumetukanwa. Lakini sisi tunakubali kwa sababu acha vitendo vitaongea. Kwa niaba yenu tumeona panye kurekebisha, tumesema hapa wekeni mazingira hivi ili sasa tuwaruhusu hawa, kwa sababu ile bandari ina vipengele tofauti tofauti. Yako maeneo ambao serikali imeshawekeza kwa maana ishajenga na nini na nini, wale wakija labda wanakuja tu na teknolojia. Ina maana wale wakikaa bana, hapa kwa sehemu hii tulishawekeza, kwa hiyo hapa mtatuletea teknolojia. Haya, hii teknolojia yenu ikikaa gharama zenu ni ngapi? Zitarudi baada ya miaka mingapi? 10, 9, mnakubaliana. Mkienda sehemu nyingine labda haijaendelezwa, hapa sasa inabidi huyu aweke ajenge upya. Hapa sasa tutakuongezea labda miaka 20, 25 utakuwa umerudisha na sisi tumefaidika. Kwa hiyo bwana, jibu langu la kwanza, kuna mtu aliniuliza kwamba miaka mingapi. Makubaliano hayana miaka kwa sababu sio mkataba. Wanasheria wanajua, wanasema kwa lugha nyepesi ya Kisandawe, not every contract, Not every agreement is a contract. Sio makubaliano yote ni mkataba, ila mikataba yote ni makubaliano.
Na ndio maana huko kwenye vipengele vinasema kwenye ule makubaliano, kwenye hilo swala la muda, kwamba makubaliano haya kama wale tunawakusudia wakikaa hawajaelewana, haya makubaliano yanafutika, hayapo. Kwa sababu kile walichokuwa wanataka kuingia kwenye mkataba hawatoingia, hawajaelewana. Si ndio jamani?
Naam.
Sio mmenielewa jamani?
Sana.
Kwa hiyo mtu yote leo mkamwambie msitudanganye, hakuna mkataba. Haya ni makubaliano tu baina ya nchi na nchi, ili wale wenye mashirika sasa wakakae waone namna gani, wapi pa kuwekeza, kiasi gani kinaingia na ni muda gani ambao tunakusudia kuingia kwenye hayo makubaliano. Kwa hiyo ndio maana sasa hili likikamilika, wanajua shehena za mizigo zitazidi na reli yetu itafanya. Ndio maana hizi vita hizi, na utashangaa Watanzania tunakuja kutumika na wenzetu. Tunaweka uzalendo mbele. Maana mimi imeniuma sana watu wameingiza mambo ya ubaguzi, mambo ya nini. Waarabu sisi ndugu zetu, si hata Mwarabu yuko Syria na nywele zake zile. Sisi tuna mitende huku Dodoma Kondoa, tumeletewa na nani? Makomamanga matunda ya peponi tumeletewa na nani? Waarabu tunaishi nao ndugu zetu. Kwa hiyo bwana, msidanganyike, rais wetu yuko timamu, yuko makini, nia yake ni njema kwa nchi yetu. Mpigeni makofi rais. Na nimeongea mbele yenu, mmeona reli ile inatakiwa ikikamilika ifanye kazi. Haitoweza kufanya kazi kama hatujawekeza kwenye bandari na kufanya bandari yetu iwe na ufanisi. Na waomba mumuunge mkono kwenye hili Mheshimiwa Rais, mnapokaa huko kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye misikiti, kwenye mikutano, kwenye makanisa, muende leo, si mmepata elimu kutoka kwangu?
Naam.
Sasa nyewe muipeleke. Kwa sababu najua wanasubiria. Na huyu mama, haki ya Mungu, tangu ameingia yeye ni anagawa riziki tu. Anagawa riziki tu, anafungua vitu tu. Tumekaa miaka 6 mishahara ikupanda, uongo kweli? Madaraja hayajapanda, uongo kweli? Huyu mama anapandisha na bado anataka azidi kushuka chini. Madiwani hawa kila siku wanatutoa roho, mishahara haijapanda, mishahara. Ndio hizi sababu sasa anazotaka kuongeza kipato, ili leo tunawaza umeme ufike kwenye vitongoji, sio kwenye vijiji. Tutawezaje kama tujaongeza mapato? Leo tunataka kila kijiji kiwe na zahanati. Nia, dhamira ipo, uwezeshaji ndio tunautafuta. Tutaufanyaje kama sasa tusirudishwe nyuma? Sisi huko vijijini kwetu, mitaani kwetu ndio tunaopata tabu. Leo tunasifia barabara za Mora, wakati wenzetu wana lami mpaka vijijini. Tutafikaje kwenye lami mpaka vijijini? Lazima tuboreshe mapato. Leo hii tunataka maji yatiririke masaa 24 mpaka kwa Mtwara. Tutawezaje kama hatutaongeza mapato? Kwa hiyo mimi nawasihi sana na naomba sana viongozi wenzangu, muondoke nalo hili. Hii propaganda ni nania ovu, ni watu wenye husda na ambao wanabeza juhudi za Mheshimiwa Rais. Lakini mpongeze sana Bahati na vijana wake wa hamasa, wametunga nyimbo njema. Na Bahati huo unapita sasa kata kwa kata, ukafundishe na vijana kule kwenye shule zetu huku chini waimbe wimbo wa bandari na faida zake kwenye uwekezaji huu. Kwa hiyo huo ndo ujumbe wangu mahususi, na nyie mmejionea kwa macho, na mtazidi kujionea. Tuombe uzima na riziki ipatikane.
Amina.
Nitamwambia babu yenu Kadogosa ikiwezekana tusafiri twende Dar, turudi na treni mpaka Morogoro. Basi baada ya kusema hayo, mimi nirudie kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani, niwashukuru sana nyie viongozi wangu. Nyie ndio wenye chama, chama ndio chenye serikali. Pale nimesema sisi wote wanasiasa sisi. Ikifika 25 nyie ndio kazi ya kutupaka makeup. Kama hijabu inatupendeza, kama ni rasta zinatupendeza, kama ni kali ndio zinatupendeza, kama ni lipstick nyie ndio mnajua. Kwa sababu nyie ndio mwenye wali wenu mnambeba, mnaenda kumnadi. Uongo kweli? Si nyie ndio mnaenda shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, godoro kwa godoro. Lakini mengine yasiendelee, ni kuomba kura tu.
Jino kwa jino.